Nani unakonga keti vile nataka hivi na mawe? Huyu ni nani ananijaribu?
Habari bwana.
Habari yako pale?
Eh, natafuta nyumba.
Hakuna nyumba.
Nataka
Hakuna nyumba huku. Nani amekwambia kuna nyumba?
Hakuna nyumba na si ndio ile naona pale ndio ile nyumba hata imefunguliwa dirisha, angalia hata hakuna curtain.
Huko hakuna nyumba wewe. Ni mimi ndio wewe ndio unaishi.
Si ndio ile hakuna hata curtain sinaona.
Wewe ndio unaishi huko ama ni mimi?
Ni wewe lakini mkuru baba wewe.
Sasa nikisema hakuna nyumba unataka kuniambia kuna nyumba. Ile curtain ule mwenyewe anafua manguo zake. Ametoa curtain ndio ule anafua pale. Unataka kusema kitu gani?
Sasa amefua curtain na kafua hadi vitanda.
Nani amekwambia kwanza kuna nyumba huku?
Si kuna madam alikuwa anaishi hapa.
Sasa wewe unasikiza watu wa hizo nisikize mimi niko ndani, si ndio? Hapa hakuna nyumba. Kwanza hata masaa ya kutafuta nyumba imepita. Hapo unakuja asubuhi saa 7 na saa 10.
Kwani ni hospitali?
Unataka kujifanya unajua zaidi kuniliko.
Na wewe ni nani hapa? Nitafutie caretaker basi
Unataka kunifunza kazi.
Wewe soja.
anitafutie nyumba.
Soja ni nini mnasumbuana na ni nini nani huyo?
Sasa unaona vitu unaleta hapa. Ni huyu mchama anajirasimisha kuishi hapa kwetu pale.
Amazing, you are very much kwa habari yako.
Mzuri sana bwana.
Eh.
Naitwa Sandraka Mezinontwara, naweza kuonyesha indri na
Eh. Ni haina problem. Wachana na hivi.
bendisita.
Huyo mtu atakuja kukusumbua hapa ndani.
Soja wewe fanya kazi. Kazi yako ni kuzuia wezi.
Ndio ina huyu si mtu anakaa mwizi.
Huyu ni customer.
Hebu amwangalie, angalia sura yake.
Hii mwizi gani? Wewe ushaiona mwizi amevaa kofia ya nini ya Bob Marley?
Huyu atasumbua watu kwa hiyo plot. Mimi nakwambia.
Wewe unasikizaga Bob Marley?
Eh.
Umemari?
Sikia.
Eh.
Umemari?
Eh, nasikizanga Bob Marley hata ile ngoma ameimba ya Baby Kamundao.
Very good. Huyu ni
Kamundao.
usiona ni mtu mzuri.
Sasa unataka kunifunza kazi yangu, acha wewe.
Customer unataka namna gani?
Nataka ile nyumba hata naiona ndio ile pale na
Niko na bedsitter 15,000. Wacha wewe, tulie kwanza.
Ngoja, ngoja. Huyu mtu ataharibu hii plot.
Ataharibu nini wewe? Tulia wewe.
Wacha nimpa.
Wacha maneno mingi. Wewe, wewe hizi zote unaanza kwanza.
We nani?
Wacha kama ni customer. Wacha.
Toka hapa. Toka.
patie nyumba.
Hapana soja, huwezi fukuza customer nikionaga.
Asimufukuzi, naongea na yeye.
Sasa si wacha kufukuza nani?
Wacha, unajua amekuja na hawa ndio watakuja kuiba kwa plot hapa.
Wanakuiba na huyu unasikia benzina ni 15,000 alafu unataka kunini?
Huyu anakaa 15,000. Hebu angalia sura yake. Huyu ni mtu atatoa 15,000.
Uko ready kutoa 15,000 upate hiyo bedsitter?
Nitatoa mpaka na deposit.
Uko na deposit?
Upatie pesa.
Eh,
Very good.
Wewe
Wacha tuongee, wacha tuone hiyo deal.
patie nyumba.
Soja wataka kunisumbua.
utafanya nifunzwe na posh.
Sasa si utajenga nyumba yako basi uende umkomboleshe na huko. Si wacha nione vile huyu shida yake inakuwaga.
We nani? Nani? Hakuna nyumba.
Wacha ni akona. Uko na deposit?
Anasema uenda kupatia pesa.
Uko na deposit?
Eh, niko nayo.
Very good. Na unataka kunisubulia makastoma wangu wakikuja.
Chukua deposit basi.
Hii mshahara ndio inakulipa. Sasa right? Wacha kusumbua Mr. Dwati kila wakati.
Oh, wewe ndio caretaker.
Leta hiyo deposit ni
Eh, mzuri sana bwana. Kwanza siwezi toa deposit mpaka nione nyumba bwana.
Unakuja kunifunza kazi nyinyi, si ndio?
wewe kwani unafuga?
Hakuna nyumba.
Wewe si wewe fungua hapa.
Nimefunga huku.
Wewe si ufungue sasa unatufungia nje tuende wapi?
Nani? Mnanikasirisha.
What are these?
Huko tokeni hapa, mtanikasirisha.
Kama hata wewe nakufungia nyumba.
Mimi unanifungia nyumba na ni mimi nasemaga vile utalipwa.
Mtanikasirisha, tokeni hapa, hakuna nyumba.
Mimi ni soja.
Kenya mzima fungua bwana nipatiwe nyumba.
Wewe CARETAKER, tafuta nyumba huko kwingine.
Si tulisema utufungulie sasa hii ni wewe fungua bwana.
Enda mupeleke huko atafute nyumba. Tokeni hapa pale, mtanikasirisha nyinyi.
Ino kali dogo modhi. Wewe kwani unakulaga makaratasi asubuhi? Shida yako inakuwaga ni gani? Wewe soja fungua hapa. Soja.
Nani mnanikasirisha?
Wewe fungua hapa, acha maneno mengi.
Mnanikasirisha.
What are these?
Unafungia caretaker nje.
What are these?
Mpaka nipatiwe nyumba.
Watu ni kitu gani inasumbua? Tokeni hapa pale, mtanikasirisha nyinyi.
Sasa tunakukasirisha, ufungue tuone.
Ananiambia nikuja kutafuta nyumba hapa asubuhi saa 7 na jioni kwani ni hospitali.
Hiyo ndio maisha, hiyo ndio sheria.
Sote nikuoneshe nyumba ziko pale chini. Na ujue ni 15,000.
Kwendeni huko, mnaweza fanya nitoke nje ni nyambe na nirudi hapa ndani nyinyi.
Hiyo iko sawa.
Si ndio?
Hamnijui?
15,000. Na hiyo ni kukuonyesha usikuwe na wasiwasi.
She.
Mimi unajua Mr. Dodi ni mtu ya mishoni.
Unakuja kufunza mtu kazi yake.